Na mzozo unatokota katika eneo la Tiamamut, kaunti ya Laikipia kufuatia uchaguzi wa mwenyekiti atakayeongoza hifadhi ya Naibung'a ya chini. Kwa mujibu wa wakazi, baadhi ya waniaji walisafirisha wapiga kura kutoka maeneo ya Isiolo na Nanyuki ambao sio wanachama wa hifadhi hiyo, huku wakiwalaumu viongozi wa kisiasa kutoka eneo hilo kwa kuvuruga shughuli hiyo. Na wakazi hao wametoa wito kwa wanasiasa kujitenga na masuala ya uongozi wa hifadhi hizo zinazoongozwa na wakazi ili kujinufaisha maendeleo katika sehemu hiyo yenye mazingira ya ukavu.
Huyu opponent yetu tulikuwa tumeambia asiende kutafuta watu kutoka diaspora, asiende kubeba watu, lakini ile kitu ya maajabu alilazimisha na akasema ataenda kuleta watu kwa sababu ni members. Ile kitu ya maajabu, hao members wote walipigwa na butwaa kwa sababu tuliambia yeye hana ground.
Tutakuwa na improvement. All group ranches wako na lodges na nitahakikisha wote wa hiyo lodges imekuwa na funds, alafu tuko na mahali ya bursaries, nitahakikisha watoto wote wamepata bursaries, alafu na kuna NGOs ambaye niko na haki watashikana na sisi na tutatoa community, tutakuwa na improvement.
We normally do livelihood projects like eradication of invasive species like the Opuntia and Acacia refissian, and those money directly impact the people. And there are so many livelihood based projects that are ongoing, and we will continue serving the people of Naibung'a Lower with due diligence. We actually expect to involve our partners in a collaboration because we actually depend on donor funding. This conservancy depends on donor funding.